Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani, matukio na infos mbalimbali zinazotokea ndani ya dunia. Kuna usemi maarufu sana huwa watu wanasema ukiona mtu mzima analia ujue limemkuta, ujue kuna jambo. Sasa changamoto imekuwa kubwa sana, sintofahamu imeibuka pale Konde Gang baada ya taarifa mbaya sana ambayo imejitokeza baada ya kwa Harmonize kuwaka moto wa hatari. Ni moto ambao kwa lugha nyepesi kuuzima haikuwa rahisi. Hii ikawapa sintofahamu wana Konde Gang wengi, si Tanzania peke yake na duniani kwa ujumla. Unaambiwa taarifa mbaya kama hizi zinapofika katika gang yenu ama crew yenu, wasiwasi unakuwa ni mkubwa sana. Harmonize alifanya watu wakawa na wasiwasi mkubwa mara baada ya moto mkali kuwaka kwake. Ni moto gani na imekuwaje Harmonize mpaka ameingia katika headlines na kuwasababishia sintofahamu kubwa mashabiki zake, wafuasi na wanafamilia wa Konde Gang? Nikusihi tu kuwa sambamba na mimi hapa nikikujuza kila jambo ambalo limejiri na kutokea katika crew hiyo ya Konde Gang. Lakini kama bado huja subscribe, huu ni muda sahihi zaidi, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana nasi moja kwa moja kupata kila video yetu pindi tu inapopandishwa hewani. E bana, kama nilivyokujuza kwamba Harmonize amefanya sintofahamu, amejikuta pia naye katika wakati mgumu mara baada ya kwake kuungua moto kabisa. Moto mkubwa uliowaka ndani ya moyo wa Harmonize na fikra zake umejenga sintofahamu kubwa sana kwa mashabiki na wafuasi wa Konde Gang. Ikumbukwe hivi karibuni Harmonize ameachia nyimbo yake ambayo ipo katika miondoko ya mapiano ambayo ameiita Teacher, na tunajua wazi kwamba Harmonize ni mtu ambaye anafanya miondoko hiyo kwa sasa na anajiita ama anasema yeye ni mwalimu wa miondoko hiyo. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana Instagram, I mean YouTube, kupata viewers milioni 2 chini ya masaa 24, jambo ambalo lilizua gumzo kubwa sana, lakini hiyo haikuwa so issue kubwa sana. Jana tena akatangaza sintofahamu ambayo ndio imechangia watu kuwa katika ile njia panda, maana dilema. Harmonize kupitia Insta story yake aliposti kwamba atakuwa nje ya nchi ya Tanzania kwa miezi 2, yani atakuwa Marekani pamoja na bara la Ulaya kwa zaidi ya miezi 2, jambo ambalo aliweka emoji ya kulia kabisa kwamba hayuko tayari kuwa out of Tanzania for 2 months, yani kwamba hayuko tayari kuwa nje ya Tanzania kwa miezi 2. Moto mkubwa uliowaka ndani ya moyo wake ni kwamba hakuwa tayari kwa hivi karibuni kuondoka na kuiacha Tanzania zaidi ya miezi 2. Ikumbukwe kwamba tayari ameshajiwekea fan base kubwa sana Harmonize, si kwa Tanzania peke yake bali hata bara la Afrika kwa ujumla na nje ya bara letu hili la Afrika. Sasa pia Harmonize mbali na posti hiyo katika Insta story yake ikimuonyesha kwamba atakaa huko kwa miezi 2, bado akaweka post nyingine ambayo alisema tayari anakuja na Chinga Boy ambaye ni Ibra, ataondoka naye kwenda Marekani, na amesema "My people in USA, United States of America, we got my brother Chinga", kwamba watu wangu kutoka Marekani, nimekuja ama nimekuletea, nina kaka yangu mdogo wangu Chinga, akimaanisha Ibra, special one, the king of new school coming with me on my tour yo, kwamba ni huyu ni mfalme wa wasanii wa kizazi kipya wanaokuja kwa sasa. Tumepata na kuja naye. Anasema we start Ohio in 4th September of this Month, then 5th September Houston, then get your ticket. Anasema tutaanzia Ohio tarehe 4 mwezi wa 9 na baada ya hapo tarehe 5 ya mwezi wa 9 tutakuwa Houston. Pata tiketi yao. Now check with my brother DJ Storm 6 harmonizemanagement@gmail.com. Let's do this tonight. Akasema wacheki hao watu ambao wamemention hapa kama DJ Storm 6 kwamba atawasiliana nao, lakini pia kupitia harmonizemanagement@gmail.com wanaweza wakafanya jambo hilo. Lakini hapo akaambatanisha na post ambayo inaonyesha ratiba yake ambayo itamchukua zaidi ya miezi miwili kabla ya kurudi tena huku Afrika. Alisema tarehe 4 Septemba, yani tarehe 4 mwezi wa 9 atakuwa katika mji wa Ohio huko Marekani, lakini pia tarehe 5 Septemba atakuwa bado yuko ndani ya Marekani ambao ni Houston, lakini pia tarehe 18 ya mwezi wa 9 atakuwa Phoenix. Hii bado ni miongoni mwa listi kubwa ya maeneo ambayo atapita nayo ratiba nzima. Baada ya hapo tarehe 23 mpaka tarehe 25 atakuwa katika mji maarufu wa Las Vegas. Lakini tarehe 10 Oktoba, yani mwezi wa 10, atakuwa New York, sehemu ambayo inaitwa One Africa. Lakini tarehe 8 mwezi wa 10 atakuwa Edmonton, Canada, wakati tarehe 9 ya mwezi huo huo wa 10 atakuwa Los Angeles, atarudi tena Marekani. Bado akaendelea tarehe 16 mwezi wa 10 atakuwa Salt Lake City, bado ni ndani ya Marekani. Tarehe 22 atakuwa Atlanta, ratiba tayari imeshapangwa. Lakini tarehe 23 Oktoba atakuwa Syracuse ndani ya mji wa New York, mji mkubwa wa kibiashara huko Marekani. Bado ataenda tena katika bara la Ulaya ambako atatembelea nchi mbili, Denmark pamoja na Sweden, ambako Denmark ataingia tarehe 30 mwezi wa 10 katika maeneo inaitwa Copenhagen, katika mji wa Copenhagen, Denmark, wakati Sweden ataingia Novemba 6 ndipo atapiga show huko. Utagundua tayari ni miezi miwili imekarika akiwa ndani, akiwa nje ya bara la Afrika, ambapo atarejea Afrika tarehe 8 Januari na atafanya show maeneo katika nchi ya Sierra Leone. Sierra Leone ndipo atakapokuja kumalizia show yake. Utagundua Harmonize atakuwa bize mpaka Januari 8. Utagundua ni namna gani amekuwa bize zaidi, na ndio maana moto mkali uliokuwa umewaka ndani ya kifua chake kuimisi Tanzania, Bongo, Bongo Land, Bongo Dar es Salaam, ilikuwa imekaa katika mandhari hiyo. Sasa wengi walijawa na sintofahamu kwamba hatujaona Harmonize ametoka muda mrefu zaidi ya show aliyokuwa amefanya mtandaoni na Seek Media, inakuwaje tena hapendi, inakuwaje anasikitika, inakuwaje analia, inakuwaje anaonyesha kuumia na moto kuwaka ndani yake mara baada ya kuonekana atakuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, nje ya nchi ya Tanzania, nje ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kwa zaidi ya miezi miwili. Kwa nini ameonyesha kuumia? Hiyo ndio ilikuwa sintofahamu ya mashabiki zake, lakini so good so far. Habari njema ni kwamba tayari ameshakwea pipa na ameshatua USA, tayari ameshaondoka kuelekea Marekani. Kila la heri kwa Konde Gang pamoja na Harmonize mwenyewe, wakatuwakilishe vema huko na sisi tuko nyuma yao. Acha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe juu ya mwenendo mzima wa Harmonize na hatua yake huko nje ya nchi ya Tanzania. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe, lakini Hatua TV with you everywhere.